Warahmatullahi wabarakatuh. Abubakar Juma,
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Mzee Abdi wa Limuru.
Naam, Mzee Abdi Limuru, karibu.
Kweli kabisa tunasikia mwalimu wetu nafafanulia mzuri sana hata kuliko wale wanasema hii kitabu ni yao, lakini kweli kabisa Sabato watu wengine wanasema au wanasema siku dini yako ni gani? Dini yangu ni Sabato. Sabato siku ama Sabato dini. Hii ni kumaanisha mtu akisema Sabato ni dini, hana dini, manake hawezi jua, manake hakuna mtu anafafanulia kama Sheikh wetu. Sabato siku, sio Sabato dini. Kwa hivyo mashekh wetu, Mwenyezi Mungu ajalie sisi wote tukutane kwa Jannatul Firdaus. Wala hakika tunafafanuliwa, tunasikia sasa Wakristo iko hapo wanasikia wamefurahi sana.
Amin.
Okay.
Shukran, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana Mzee Abdi wa Limuru. Anasema kwamba pokea salamu, anauliza wa alaikum salam, anasema kwamba je, hiki kitabu ambacho mnatumia cha Biblia ni gani? Kwa sababu kuna tofauti tofauti. Naam, Iqraa FM, halo. Chukua maswali yako. Naam, Iqraa FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nauliza kwa damu, waulize wanavyuoni kwa damu hadhara kunaweza kuwa pesa ngapi hivi?
Ndio. Okay.
Alafu kuna ndugu zetu wanafinyafinya Uislamu kubwa kwa Hope FM.
Uko area gani wewe?
Huku nini Kabete?
Okay.
Kama how much hivi?
Sawa. Watakujibu. Naam, msikilizaji unasema nasi kupitia 0727444454 ama 0738, hasa hasa sio Waislamu kuweza kuuliza maswali yao. Naam, Iqraa FM, halo.
Halo?
Halo.
Unanipata?
Nakupata ndugu yangu.
Nimesema baba.
Naam.
Sasa nauliza, Sabato iko katika amri 10 za Mungu na hizo zote zilipewa wana wa Israeli.
Ndio.
Kwa hiyo mnafuata hizi zingine, ninapokuja kwa Sabato mnasema hapana, hii hatufake, ni ya wana wa Israeli. Alafu swali la pili, nguruwe na ngamia zote mbili zimeharamishwa katika maandiko matakatifu.
Ndio.
Kwa nini mnakula ngamia na nguruwe mna amri? Sawa.
Okay, shukran.
Haya, shukrani.
Asante sana. Unasema nasi kupitia 0727444454 ama 0738648881. Nambari za harafa ni 0783444454. Haya basi, jaribu sana kuweza kuuliza maswali ambayo yapo ndani ya mada. Haya, naona kabla maswali yaingie nikupatie kipaza sauti Ustadh.
Naam, nashukuru kwanza kwa huyu ambaye ameuliza kuhusiana na kuandaa muhadhara akiwa Kabete, aingie katika mtandao wetu wa YouTube channel Yusuf Dawa Kenya, atapata namba ya simu hapo aweze kuwasiliana na sisi, ama aende katika Facebook page Twahid Islamic Preachers of Kenya, atapata namba ya simu awasiliane na sisi ili tuweze kupangana vizuri. Sio hapa hatuwezi, hilo ni kitu kimekuja dharura, kimekuja haraka, hakuna vile tunaweza kuelezea mpango. Ama Ustadhi Muhammad, kuna ile tunaweza sema kweli?
Ni kweli kwa sababu lazima kwanza ujue mhadhara wenyewe utakuwa ni wa siku ngapi, pale uwezekano wa kibali vipi, kuna shughuli za neema kama zinahitajika.
Naam.
Kwa hivyo tunaweza tukataja kiwango ambacho bado hatujapigia mahesabu wenyewe. Kwa hivyo itakuwa bora zaidi kama atapiga simu baadaye,
Lakini nina namba yake.
Kwa mawasiliano baadaye.
watu wakakaa chini, kuna vitu ataelekezwa kuvifuatilia ili tuweze kujua.
Nina namba yake pengine nitawapatia baadaye.
Naam,
Nina namba yake nitawapatia baadaye.
namba yake uko nayo?
Nitawapatia baadaye.
Sawa sawa, inshallah basi itakuwa ni kheri, tutaweza kuongea naye baadaye. Hapa kuna huyu bwana pia ameuliza kuhusiana na gamia, kwa sababu unajua pale nimedunga shindano. Unajua watu wanapenda nguruwe sana, inaliwa sana hususan hapa Nairobi area, nguruwe analiwa sana.
Sana sana.
Sasa katika andiko lililoharamisha nguruwe katika Biblia bado kumetajwa gamia. Vipi? Unajua mimi Mkikuyu japokuwa Muislamu, lakini hapa sisi Ukikuyuni tumezoea ng'ombe, mbuzi, lakini wewe olia Kule kwenyu Northeastern mmezoea ngamia, vipi uhalali wake?
Naam, ndio. Ngamia kawaida. Kwanza hiyo tuisome hiyo Walawi 11 nafikiri kuanzia 7 8.
Naam. Naam.
Na nguruwe kwa sababu yanazo kwato.
Anza kwenye ngamia nafikiri juu kidogo au ni chini?
Ngamia
Ni chini nadhani.
Ni chini. 8, hebu naenda kwenye ngamia. Kwa sababu nguruwe kitabu chote kimekubali, lakini ngamia moja imekubali, moja imekataa.
kwenye ngamia.
Kwa hivyo tuisome kwanza Biblia inasemaje kuhusiana na ngamia hapo.
Ukimaliza kwa hiyo ya nguruwe.
Nasema na nguruwe kwa sababu yanazo kwato, mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenyu.
Ndio. Ndio.
Msile nyama yao wala msiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenyu.
Ndio.
Katika hao wote walio ndani ya maji na hao wanyama hawa hamtawala katika wale wenye kucheua na katika wale walio na kwato.
Naam. Naam. Ndio.
Ngamia kwa sababu yuacheua lakini hana kwato, yeye ni najisi kwenu.
Safi. Kwa hivyo hapa kwanza katika wasomi wa Biblia kuhusiana na ngamia wameitilafiana na hizo andiko kwa kusema kwamba ngamia hana kwato na anazo kwato.
Na nazo.
Kwa hivyo Biblia yenyewe imekosea kuitaja ngamia katika staili ambayo haifai. Anasema kwamba ngamia hana kwato,
Hapo Biblia ina proof kwanza hiyo ni kitu ya kupashika.
ya kupachika tu. Kwa hivyo na Qur'ani inatuelezea kweli kabisa, sio kwamba Mungu aliharamisha ngamia, ila kuna mtu alijiharamisha yeye mwenyewe kwa nafsi yake.
Na.
Qur'ani sura ya 3 aya 93.
3
93.
3:93.
Suratul Imran, kullu ta'ami kana hillan li bani Israila illa ma
Qur'ani 3:93.
93.
Kila chakula kilikuwa halali kwa kizazi cha Israeli, Mayahudi, isipokuwa kile alichokiharamisha Israeli mwenyewe.
Naam. Isipokuwa kile ambacho amejiharamishia Israeli mwenyewe kwa nafsi yake. Endelea.
Inazidi kusema kabla haijateremshwa Taurati,
Tanbi.
Kabla haijateremsha Taurati, nenda kwenye tanbihi yake.
tanbihi yake, Mayahudi walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe hufuati mwendo wa Nabii Ibrahimu, ingawa unajidai unafuata, mbona unakula nyama ya ngamia?
Safi. Ndio. Safi. Hii swali ilishaulizwa zamani, hata mtume aliulizwa, sio leo tu. Endelea.
Na Nabii Ibrahimu hakuwa akila nyama ya ngamia.
Ndio.
Ndio wanasutwa hapa kuwa ni uongo huo, na dalili ni hiyo Taurati.
Ndio. Naam.
Hawaifungui hiyo Taurati, na waifungue hiyo Taurati wataona kuwa Nabii Yakub, yani Israeli, si Nabii Ibrahimu
Safi. Ndio. Naam. Ndio. Ni Nabii Yakobo peke yake ndo alikuwa amejiharamishia.
ndiye aliyejiharamishia kula nyama ya ngamia mwenyewe kwa nafsi yake bila ya kulazimishwa na Mwenyezi Mungu.
Endelea. Kwa hivyo ile sio amri ya kulazimishwa na Mungu. Kama vile leo wewe unaweza kusema tu mwenyewe, bwana mimi sukuma sikuli, sio kwamba sukuma itakuwa haramu, ama sikunywi maziwa, sio kwamba maziwa itakuwa haramu, itaendelea kuwa halali.
Ama sikunywi maziwa. Naam. Ndio.
Na kuna baadhi ya dini hawakuli hata nyama, kuna wengine hawakuli vitu tofauti tofauti,
Wasabato wenyewe kuna wale ambao wameokoka ndani kabisa kama kina Kasina hakuli nyama
hawakuli nyama. Kwa hivyo hatuwezi kusema nyama ni haramu, unaona, kwa sababu watu fulani hawakuli.
na kina Kashmiri wakunywi majani chai. Naam.
Kwa hivyo hiyo ni nafsi ya mtu tu, mtu akipenda mwenyewe anaacha.
Tena katika Qur'ani, katika wanyama wenye kusifiwa wenye nafuu, moja ni ngamia. Qur'ani Suratul Hajj 22:36, moja ni ngamia, amesifiwa ndani ya Qur'ani kwa kuwa na nafuu.
22.
Na pia ngamia ni mnyama ambaye Allah amemsifu sana.
Kila kitu yake ni dawa kwa maziwa yake ni dawa, mkojo wake ni dawa, vitu
Kila kitu yake.
22
vingi vyake ni dawa.
Naam.
22 ngapi?
36.
36.
Naam.
Inasema hivi: na ngamia na ng'ombe, mbuzi, kondoo wa sadaka.
Na ngamia na ng'ombe na mbuzi, hao ni katika wanyama wenye nafuu tena ambao ni katika alama za dini ya Mwenyezi Mungu. Tena utakuta kwamba kule katika Taurati umesikia japo wameitilafiana, wamesema hana kwato, na tunajua ngamia akona kwato, lakini yeye yuasheua pale wakasema ni najis, na chochote ambacho ni najis unaambiwa usiguze mzoga wake wala nyama yake usikule.
Ndio. Ndio. Ana Ni aje? Nyama yake wala ngozi. Aiwa.
Lakini ukirudi katika Biblia unapata nabii mwingine mtukufu katika manabii 25 wakubwa yuko ndani, nabii Yohana.
Kabisa. Ndio.
Kazi yake ilikuwa vipi? Hebu muangalie Yohana na ngamia walipelekana vipi? 3:4 kitabu cha Mathayo.
3:4 Mathayo.
Ndio.
Mathayo 3:4 inasema hivi, mwalimu Yusuf, Amiri Yusuf, 3:4 Mathayo 3:4.
Mathayo 3:4. Naam. Ndio.
Inasema naye Yohana mwenyewe
Naam. Naye Yohana mwenyewe
alikuwa na vazi la rangi la singa za ngamia.
alikuwa anavaa vazi la siga la nini?
Ya ngamia.
Ikiwa atavaa zile siga, ina maana already sio najisi.
Mpaka mshipi wake ulikuwa umetengenezwa na ngozi ya ngamia.
Alafu nyama kapeleka wapi huyu?
Nyama alipiga kwanza, alafu ngozi akaikausha akatengeneza mshipi.
Ndio hivyo.
Akatengeza mshipi na nguo.
So ile nguruwe kama ni ushahidi, tuko na ushahidi mingi kwamba ni haramu.
Manabii wengi walifuga ngamia.
Kwanza unajua nguruwe Mungu amempatia nini, a brother from another mother.
Panya.
Nguruwe ako na brother from another mother ambaye ni panya. 66:17. Ukichukua nguruwe hapa umweke mbele, uchukue kapanya uweke, utaona wanafanana.
Ndio. Wanafanana sana.
So ni brother from another mother.
Ni kama simba na paka. Wanafanana, tusema tu ni size, chui na paka, size tu ndio tofauti.
Chui na paka. Ndio. So ikiwa utakula chui hata paka kama utakula nguruwe hata panya Hakuna haja ya kushinda ukienda kupima kilo.
Kula. Tengeneza.
Kwanza huku Nairobi kijijini mapanya wale kubwa kubwa.
Unajua kule DRC wanakula vizuri. Panya inapigwa.
Sikiliza maandiko 66:17 kitabu cha Isaya.
Yeremia, Isaya
Kama utakula nguruwe hata panya kula. Chike hana ile hata kile tofauti.
66.
Alafu nguruwe hana ngozi, paka nayo.
Hana.
Panya hana.
Panya hana.
Ni same, ni my brothers.
Ukiua tu unapika hivyo hivyo.
Unapika hivyo. Inachomagwa, alafu wanagwaruza Wakikuyu wanasema ni kuhalaharwo, ihalaharagwo uguo. Inatolewa ile nini manyoya. Soma andiko 17 Isaya.
66 ngapi mwalimu? 17.
Naam.
Inasema watu wale wajitakasao
Watu wale wajitakasao
na kujisafisha katika bustani nyuma yake aliye katikati,
na kujisafisha katika bustani nyuma yake, yani hao watu wenye kategori hii,
wakila nyama ya nguruwe
Wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya.
na machukizo na panya watakoma pamoja, asema Bwana Mungu.
Kwa hivyo inatakiwa ikuliwe pamoja.
Maana mtu atakula nguruwe ana uwezo wa kukula panya.
Kwa hivyo inatakiwa ikuliwe pamoja.
Yote ukila pamoja ndio inakuwa vizuri, lakini Mungu atawakomesha.
Ni kama nguruwe ni chakula alafu panya ni mboga. Unajua mboga inakuwa kidogo.
Ndio ni lazima ikuwe hivyo, ni brother from another
454. Hello Iqra FM.
Abubakar ni mimi tena hapa Limuru pia, Mzee Abdi wa Limuru.
Ndio.
Kwanza mwalimu kwanza yetu alifafanua mzuri sana. Hapa Limuru anauza sumu ya ngamia na Wakikuyu. Anasema ni dawa. Wachana na hawa wanasema ati haramia.
Okay.
Ngamia iko na makosa. Kwanza angalia wale hajui ngamia, aende waangalie vizuri. Kwa hivyo sumu ya ngamia hapa Limuru anauza kabisa, na sio mtu watu wengine, ni Wakikuyu wanauza.
Okay.
Wanasema ni dawa.
Shukran sana. Msikilizaji, unasema nasi kupitia 0727444454. Wewe iwapo una argue kwamba Sabato ipo, tupatie aya, kwa sababu ndio mada pia ambayo imeangaziwa sana, ibada ya manabii. Hebu tupatie aya hapa ambazo unatumia kuweza kudhibitisha kwamba nayo Sabato ipo kwenye Biblia na kwamba Sabato ni ibada ya manabii. Tunao mashehe wetu hapa kuweza kuhakikisha kwamba maswali yako ambayo unayo, maswali ambayo huwa yanakukanganya katika dini ama unachanganyika, pengine wewe si Muislamu na una maswali pia ambayo huwa yanakukanganya sana, unaweza kuyauliza hapa hapa, kwa sababu tunao ambao wanalingania dini. Kwa hivyo kwa sababu unayo maswali unaweza kuuliza. Na microphone. Swali gani uliuliza? Hebu rejelea.
Nilikuwa nimeuliza Sabato iko katika amri 10 za Mungu. Na inapofika wakati wa Sabato wanasema, oh, hii ni ya wana wa Israeli, hii ni ya wana wa Israeli. Sasa nilikuwa nawauliza, amri 10 za Mungu zilipewa kina nani na wanazifuata? Hiyo ndio ilikuwa swali.
Naam. Oh.
Kwa nini wanawacha Sabato nje? Sawa.
Okay, swali lako litarejelewa. Pole sana iwapo haijajibiwa. Ndugu yetu, tuulize iwapo una maswali msikilizaji, na kupatia kama dakika 2 ya kuweza kuuliza maswali, nisikuache nje, alafu wakati maswali yanaulizwa ndio unajaribu kupiga simu. Na vile vile tupate katika harafa 078344. Wa alaikum salam.
Ni Iqra FM.
Naam, ni Iqra. Nani mwenzetu?
Naitwa Muhammad.
Naam, Muhammad, karibu.
Natoka Kibera. Mimi ningependa kuomba kama naweza saidiwa na kanda za kipindi cha haki kutoka mwezi jana na mwezi huu, zile za Jumatatu.
Sawa, utakuwa elekea tu pale katika YouTube.
Katika
YouTube andika Yusuf Wambugu.
Oh.
Alafu utakuwa unaziona zimewekwa pale.
Kwa hivyo niende tu kwa YouTube niandike Yusuf Mbogo.
Yusuf Wambugu.
Yusuf Wambugu.
Utazipata pale.
Shukran, jazakallah. Nashukuru sana kwa kazi mnayofanya.
Shukran sana ndugu yetu pia Mohamed kwa kuweza kuwa msikilizaji mwema. Na msikilizaji unasema nasi kupitia 0727444454 ama 0738648881. Usikuache nje, pengine una maswali. Na Iqraa FM, hello. Hello Iqra.
Yes.
Ndio, nani mwenzetu?
Mimi ni Adhiambo.
Adhiambo ama Odhiambo, karibu.
Yes, nataka kuchangia kuhusu swala la Sabato.
Naam.
Nasikia mnasema kwamba Sabato ilikuwa ni wana wa Israeli. Lakini ninaposoma Biblia, Sabato ilikuwepo hata kabla taifa la Israeli kuwepo, tukianzia Mwanzo sura ya 2. Sasa wakati Yesu anapokuja anaulizwa kama kulikuwa na swala hili la Sabato. Mariko sura ya 2 kifungu cha 28.
Ndio.
Yesu anawaambia kwamba Sabato ilifanyiwa mwanadamu wala sio mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Sasa swali langu ni hili. Kwani Yesu hakujua kwamba Sabato ilifanyiwa wana wa Israeli? Si heri angewaambia kwamba Sabato ilikuwa ni kwa Waisraeli badala ya kusema ilifanyiwa wanadamu? Maana kwamba kila mwanadamu yeyote yule Sabato ilikuwa ni kwa ajili yake. Ninaposoma naona Yesu hakuvunja Sabato, hata mitume na hata manabii hawakuvunja Sabato. Nijibuni hapo kwamba Yesu hakujua kwamba Sabato ilifanyiwa Waisraeli, kwa nini aliwaambia kwamba Sabato ilifanyiwa mwanadamu?
Okay, shukran. Shukran sana. Tujibu maswali kwanza Yusuf.
Naam. Kwanza samahani kwa yule aliyeuliza swali la kwanza likasahaulika. Sisi wanadamu pia twaweza sahau, lakini wakati upo tumelirejelea. Anauliza, anasema Sabato iko katika amri 10. Kwanza katika mazungumzo yake akauliza hizi amri 10 zilipewa kina nani? Na kama nyinyi mnashika hizi amri 10, kama yani sisi Waislamu tumeshika hizi amri 10, na ikiwa tumeshika amri 10, kwa nini hatushiki Sabato? So ni kama kwa mfano kwa nini tu hatushiki Sabato? Ni kama swali kama hivyo.
Nafikiri kuna kitu ambacho unatakiwa kuelewa aliyeuliza swali ni kwamba Sabato hii amri 10 zilizotolewa zilipatiwa Musa na wana wa Israeli.
Naam.
Na ni pale ambapo Mwenyezi Mungu aliwaokoa kutokana na Farao na kuwavukisha mto. Mungu anamkumbusha, anamwambia mimi ni Mola wako niliokotoa katika nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa usio na Mungu. Hapo ndo inaanzia amri zote 10 mpaka amri ya Sabato iko mle ndani.
Naam.
Kwa hivyo aliyepeana Sabato hii mwenyewe ni Mungu, na sisi hatujawahi kupinga kwamba Sabato ilipeanwa na ilikuwepo.
Naam.
Hata kama ilikuwepo tangu sijui lini na lini, lakini ilipeanwa na Mungu na alipatia watu fulani. Hata kama ilipewa Waisraeli ama ilipewa dunia mzima, haina tabu. Lakini lengo kubwa hapa, Biblia imeweka wazi kwamba Mungu alivunja baada ya watu kuinajisi. Mbona watu hawataki kuelewa pointi hii? Hiyo ndo tatizo tu.
Yaani iko kwa zile amri 10, ilivunjwa.
Lakini Mungu aliivunja.
Ndiyo.
Hakuna amri zingine ambazo Mungu alisema. Amri ya kwanza kama vile muabudu Mungu, Mungu hajasema eti sasa watu wamekataa
Hiyo inaendelea.
Msiniabudu.
kuniabudu tena msiniabudu, hakuna hiyo.
Ilikuwa ni kama agano.
Kuheshimu baba na mama bado ni iko katika amri 10. Mungu hajasema eti tuache.
Naam. Naam.
Lakini Sabato alisema nimeibadilisha kwa sababu ya kadha wa kadha, watu walitia unajisi, wakapelekana katika nyumba za makahaba, wakawa wanatamani wake za wenzao, wanatoa mpaka machozi na nini, vitu kama hivyo vilizidisha uasi wa usabato.
Naam. Makahaba, Naam.
Kwa hivyo ndugu yangu, iwe kwa jadi, iwe kwa leo, iwe kwa kesho kutwa, pointi inabakia pale ni kwamba katika amri zote 10 hakuna amri iliyovunjwa zaidi ya Sabato,
Naam. isipokuwa Sabato, kwa sababu hapo ndipo maasi yalipozidi.
maasi yalipozidi. Kwa hivyo inaonekana kwamba Wasabato ni watu wa waasi kwa mujibu wa Biblia.
Ndio, na ndio Mungu hata anakasirika katika Isaya 1:13 anazidisha kuonesha hii kitu si hakifai.
Anakasirika 1:13. Naam, haitakani
Na ukisikia mtu msabato mkae mbali kabisa, hafai kwa sababu haufai usabato.
kabisa.
Isaya
Ndio maana ukisoma katika kuna kitabu fulani nilikupatia ya Ellen G. White.
Naam.
Ukisoma kitabu hiko utaona makufuru makubwa sana ya Ellen G. White.
Alafu anakufurisha mpaka Wakatoliki.
Anakufurisha watu wote mpaka Wakatoliki.
The Great Controversy.
Ndio. Na sifa yake Ellen G. White alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa ameolewa na zaidi ya wanaume watano kwa mara moja.
Na mwanzo alikuwa Mkatoliki, usahau.
Kabisa,
Aliritadi kutoka Catholic akawa MSDA.
Akiwa Mkatoliki alikuwa yeye na jamaa moja anaitwa Mula.
Ndio.
Kwa pamoja katika waanzilishi wa dhehebu hilo la Kisabato.
Naam.
Na ilikuwa ni katika dhehebu ambayo imeanzishwa katika uchafu mwingi sana, ndio maana Mungu mpaka anaikasirikia.
Naam.
Na ilivunjwa kabla ya hao walikuwa watu waasi. Kwa hivyo watu ambao wengi wanajinasibisha na dhehebu hili wana matatizo sana.
Ndio. Na ndio unaona hata wahubiri wao wanahubiri chuki na matusi.
Na matusi tu.
Naam.
Wakubwa wanajua.
Naam.
Wakubwa ambao wako mbele katika makanisa na nini, wale wafuasi ndo maskini hawajui.
Ndio.
Wakubwa hata wengine wanaamini kwamba Mungu hata ni nabii Mikaeli, malaika Mikaeli ndo Mungu.
Naam.
Ndio imani ya Kisabato.
Na mtume wao ni huyu G. White.
Wao ni G. White.
Ellen.
Wengi wanatofautiana na wanafanya vitu vingi ambavyo havieleweki.
Naam.
Mungu ndo alivunja, sio Isaya 1:13.
Isaya 1:13.
Isaya 1:13.
Naam.
Inasema hivi. Isaya 1 mstari wa 13. Nimefika tayari walimu wangu. Msilete tena matoleo ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu.
Ndio.
Mwezi mpya na Sabato.
Ndio.
Kuita makutano siyawezi maovu hayo makutano ya ibada.
Kwa hivyo Mungu amekataa hiyo ibada ya Sabato, anasema hataki maovu hayo.
Sabato ni uovu.
Ni uovu.
Hii mambo ya kula chakula ya jana yote ni uovu.
Uovu tu.
Haifai.
Sisi tunasema
Ni maandiko.
Ni Biblia. Kwa hivyo ndugu yangu uliuliza swali, nafikiri na hata huyo wa pili aliyeuliza kwamba Sabato ilikuwa tangu zamani.
Tunaweza kubali kuwepo tangu zamani, haina shida.
Haina shida.
Lakini wanasema nini? Hebu chukua hiyo Biblia ya Imprimatur Bible usome Mwanzo 2:4. Hii African Bible. Alafu kunaye aliuliza tunatumia Biblia gani? Maana Biblia tofauti tofauti. Tuko na Biblia ya King James Version hapa kwa studio, tuko na Imprimatur Bible, tuko na African Bible, sisi tuko na hizo tofauti tofauti zote.
Tuko nazo. Sana sana tunatumia King James kwa
sana sana tunatoa ushahidi kwa King James Version 2:4 Mwanzo.
2:4 Mwanzo.
Naam.
2:4 Mwanzo.
So historia ya Sabato baya. Alafu pia ilipofika Kenya kuna nyingine ilianzia hapa Meru. Inaitwa Christ the Church. Bado ni ya SDA, ni Sabato imeanzishwa na jamaa Meru. Imeanzia Chuka pale. So Sabato pia zimegawanyika gawanyika.
Kwa hivyo zishaanza kugawanyika na wao.
Zinagawanyika sana.
Tabu kweli.
Basi huo ndio mwanzo wa mbingu na nchi zilipoumbwa.
Ni 3:4 ama ni 2:4?
Pale
Tanbihi.
Pale imetolewa baadaye Mungu. Inasema baadaye Mungu mwenyewe alibadilisha Sabato akaiweka siku nyingine.
Kumbe walipoharibu Mungu alibadilisha akaweka siku nyingine.
Waibrania 4:4 mpaka
kama ilivyosomwa pale Mwanzo wa Sabato kwanza sio Jumamosi. Hiyo mambo ya Jumamosi hizi ni zile za Ellen G. White. Sabato ya Mungu alibadilisha kitabu akaitoa Jumamosi. Ilikuwa Jumamosi hata katika Korani inatajwa ilikuwa Jumamosi. Kwa sababu Korani inatupatia kumbukumbu, sio kwamba inasema iko, ilikuweko. Ni sheria ambayo katika sheria zote za Mungu zile 10 kama ulivyosema iliondolewa kwa sababu ilikosekana faida ndani yake. Sabato ilikuwa ni siku ya uasi. Mungu akisema watu wasivue samaki wanavua, walipata pesa mingi, wakazini,
watu wanaenda kwa nyumba za ibada, wao wanaenda kwa nyumba za masharti,
za makahaba, unaona. So Sabato imepigwa marufuku kabisa. So na akauliza kama Yesu hakuvunja Sabato. Yesu tayari alivunja Sabato maana ilikuwa haipo. Kwa sababu sheria ya Sabato katika 16:29 Kutoka ni kila mtu akae mahala pake siku ya Sabato na mtu asifanye kazi, lakini Yesu anafanya yote. 5:16 kitabu cha Yohana. Mpaka kazi Yesu anafanya siku ya Sabato.
5:16 Yohana.
Naam.
Inasema hivi.
Inasema nini?
Kwa sababu hiyo wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Wayahudi Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa.
Yesu jina ametumia ni kazi. Hatutaki kujua ni kazi gani.
Bora ametumia neno kazi. Anasema baba yangu anafanya kazi hata siku ya Sabato, na siku ya Sabato kufanya kazi ni marufuku.
Ni marufuku
So Mungu anafanya kazi hata siku ya Sabato.
Nami ninatenda kazi.
Na Yesu pia anatenda kazi, na maandiko yanasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
kabisa.
Yesu anatenda kazi siku ya Sabato na Mungu anatenda kazi, na sisi wafuasi wa Yesu tutatenda nini? Kazi. Na ndio nakuta hata wanafunzi wa Yesu walikuwa wakienda hata shambani siku ya Sabato. Kitabu cha 12:12 Luka nadhani 12:1 ama Luka
Luka 12.
1.
Wakati huo makutano walipokutanika elfu elfu.
12:12 nadhani.
12:12.
Ndio.
Kwa kuwa roho
Sio 12. 12 nini? Wali nini wanafunzi pale walipokuwa katika mashamba. Luka 6:1, samahani. Mathayo ndio 12:1. Yaani unaweza soma Mathayo 12:1 ama 6:1 Luka. Yote inapatana.
6:1. Ikawa siku ya Sabato,
Ikawa siku ya Sabato.
Sabato moja alikuwa akipita katika mashamba,
Siku ya Sabato moja Yesu anapita katika mashamba. Anafanya nini shambani na yeye si mkulima? Tunajua alikuwa kampeta. Siku moja anapita katika mashamba, Ndio.
kwa seremala. Wanafunzi wake wakawa wakivunja maasuke na kuyala.
Wanaingia shambani siku ya Sabato, wanavunja miwa wanakula bana. Na hii siku ya Sabato ufalii kwenda kwa shamba. Hapa Yesu anavunja Sabato. Tena anatembea katika mashamba. Na siku ya Sabato unaambiwa usitoke mahala pako. Kila mtu akae pahala pake kwa siku ya Sabato. Lakini Yesu kwa sababu anajua haina hiyo sheria ilikufa, anatembea na hakuwahi kushika Sabato. Ndiye anasema yeye ndiye Bwana wa Sabato. Kama wewe ni Bwana utaambiwa kitu na mtu.
Hawezi
Yeye ndiye anatawala Sabato, sio Sabato inamtawala. Yesu alikuwa ni kichwa, ni Bwana, ni mwanaume. Yeye ndiye aliyekuwa akitawala Sabato, sio Sabato inamtawala. Kwa hivyo kwa vyovyote Sabato ilikufa. Sheria ya Sabato haipo na hatufai kushika.
Hiyo andiko nzuri, angeendelea tu.
Naam.
endelee. Wakiwa pakusa pakusa mikononi mwao.
Ndio.
Basi baadhi ya Mafarisayo wakawaambia, mbona mnafanya lisilo halali siku ya Sabato?
Maana wanajua sio halali kwenda shambani kuvunja masuke na kuyala. Mbona mnafanya sio halali siku ya Sabato?
Yesu akawajibu akiwaambia,
Yesu akajibu akiwaambia,
hamkulisoma hata hilo alilofanya Daudi?
Wacha hii ya wanafunzi wako kidogo.
Hata Daudi alivunja.
Alivunja Sabato.
Ndio sasa.
Aliingia ndani ya nyumba ya Bwana akakula chakula cha Bwana siku ya Sabato. Unaona? Alivunja Sabato hata Daudi. So Sabato hakuna. So tunarudi kwako Ustadh Abubakar tuweze kuzidi kupata maswali ya pengine kuendeleza.
Naam, shukran sana. Tumpatie msikilizaji nafasi ya kuweza kuuliza maswali kupitia 0727444454. Halo Iqra FM. Naam.
Huyu ni Sadiki wa Kayole Junction.
Ndio Sadiki.
Napongeza kipindi na nisalimie hao wanaume wanafanya kazi nzuri zaidi.
Naam.
Mimi ninawapongeza. Sisi tulikuwa huko, Mungu akatujalia akatufungua macho, tukatoka kwa hiyo kufunikwa macho, hiyo kufunikwa macho. Tunashukuru Mungu, Mungu alikubali tumekuwa Waislamu.
Mashallah.
Okay.
Sasa mimi nilikuwa naongezea kwa ule jamaa ule alikuwa anasema maneno ya ngamia, manini ya mastazi walisahau tena kukumbuza. Sisi Mungu ametuhalalishia kukula nyama ya ngamia. Ile halali ilikuwa ni kwa walioamini nini Waislamu. Na kama wewe si Muislamu, ukae ukijua tuna mambo zingine katika hii ya Mungu na wanadamu hawako, ni kwa sisi Waislamu pekee yetu. Alafu na nilikuwa na mimi ninaulizia ule alikuwa anataka mambo ya dini ya haki aende juu. Sasa nilikuwa nauliza na wowote naye ule anaweza akatafuta kitu kama ile kipindi tunakuanga nayo wakati ya Ramadhani ya somo na sifa. Tena unaweza enda katika YouTube ama unaweza kupata wapi hiyo kipindi?
Unataka tutakuelezea, tuna namba yako tutakuelezea inshallah.
Inshallah.
Haya, naam, tuwapatie fursa wale ambao pia nao wana maswali hasa hasa kuhusiana na mada ambayo imetolewa kuhusiana na ibada ya manabii. Nambari ya simu ni 0727444454 ama 0738648881. Halo Iqra FM.
Halo.
Halo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Iko msichana hapa anasema, anaitwa Brenda.
Ndio.
Anasema hii Bible, hii mashaka hiyo nasoma ile ya ukweli, ile ya Nairobi amekutana, anasema Bible ile tunajua. Anataka urudie hiyo Bible vizuri inshallah.
In short anasema haya irudiwe vizuri. Haya. Sema nasi msikilizaji kupitia 0727444454 ama 0738648881. Fatuma kutoka Machakos anapongeza kipindi, asante sana. Na vile vile msikilizaji, nambari ya rafa kama nilivyokueleza ni 0783444454. Tujaribu kuweza kuuliza maswali ndani ya mada vile vile. Iqra FM, hello. Hello Ikra. Hello Ikra. Na msikilizaji, ukipiga simu tafadhali jaribu kupunguza sauti ya redio vile vile tuweze kuwasiliana hapa. Nambari ya rafa ni 0783444454. Kipindi kinaenda mpaka mwendo wa saa 6 na mashekhe wako hapa kuweza kujibu maswali yako. Una maswali vile vile ambayo huwa anakukanganya wewe, si Muislamu na kuna maswali unataka kuuliza, mimi nakupatia fursa ya kuweza kuuliza, lakini tujaribu pia tuweze kuwa ndani ya mada hii leo. Mada ambayo imeweza kuwekwa mezani ni kuhusiana na swala ama kuhusiana na Sabato, na umesikia mashekhe wakipinga, unakubali ama namna gani? Haya, nakupatia dakika 2 ya kuweza kuuliza. Hiyo halo.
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 Nauliza huyo anasema kuna mambo ile ati nyinyi mliambiwa mko mnafanya kama hiyo ya kulangamia peke yenu.
Ndio.
Si hiyo tu chapter inasema nguruwe isiliwe, ndio hata inasema tu ngamia isiliwe. Kwani nyinyi mliambiwa mkule juu mko na tofauti gani na watu? Na naona tu mko na macho mbili kama watu wale.
Okay. Naam, sema nasi msikilizaji kupitia 0727.
Hello, nilikuwa nauliza siku kamili ya kuabudu ni siku gani kwa wiki?
Ndio. Ati nini? Swali lako?
Nilikuwa nauliza ile siku kamili ya kuabudu ni siku gani ya Sabato kwa wiki?
Okay. Haya, asante. FM, halo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ila maisha ya haraka inaonekana ifanye tu ndio maisha mengine mjaijibu mpaka sasa, lakini swali naiuliza ni kuna watu ambao wanafuata sana hii ibada ya Jumapili kwa nguvu sana.
Ndio.
Hebu na hii katika vitabu haipatikani bado kwa ibada ya Jumapili, watu wafungie maduka wafanye nini? Hebu angalia ibada ya Jumapili alianzisha ni nani? Ndio waweze kuelewa vizuri, wasije wanafikiri kama wanafuata wanadamu, lakini kumbe wanafuata mambo yao tu. Mimi ni Chege Musa kutoka Maili Saba.
Okay, shukran sana Ustadh Musa. Yusuf, acha nikupatie paza sauti.
Naam. Kwanza kuna huyu ameuliza siku kamili ya kuabudu ni ipi? Anataka kujua siku kamili ya ibada. Na kuna huyu wa mwisho ameuliza siku kamili ya ibada kwanza ni kila siku.
Naam. Kila siku ni siku ya ibada, mara 5 kwa siku ibada.
Kila siku ni siku kamili ya ibada. Katika kitabu cha Mathayo 18:1 hakuna ati, najua kuna wengine wamefanya wanasema Waislamu wanakuwa Ijumaa, wengine Jumapili na wengine tuko Jumamosi. Sisi Waislamu tuko kila siku, tena sio kila siku tu, safari 5 kwa siku. Soma andiko.
Luka 18:1 akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote
Kwa hivyo siku zote ni siku za nini?
za ibada.
Za ibada. Na Qur'ani inasema nini? 24:36. Hakuna siku fulani ya ibada, siku fulani si ya ibada. Siku zote. Waislamu hawa unaona ukienda soko ya Eastleigh, Waislamu tupu wa Somali. Na ajabu ni kwamba kila siku wanasali sala 5. Ikifika wakati wa adhani kila mall
Nafungwa.
Inafungwa na juu kila mall iko na msikiti. Kila duka unaona ya Wasomali pale Eastleigh, juu yake kuna msikiti, kwa sababu wanajua kwamba ibada ni kila siku, safari 5 kwa siku, na ndio Mungu anawabariki.
Kabisa.
Soma andiko.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio
Waonekana kwa kusali nyakati tano
waonekane kwa kusali nyakati 5.
katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani misikiti.
Yani kumbe Mwenyezi Mungu anasema nyakati 5 watu waonekane wakisali ndani ya msikiti. Pia kuna huyu bwana anauliza Jumapili ilianzishwa na nani na ilianza lini?
Jumapili ni mfumo tu Kristo ambazo hazikuanzishwa na Mungu.
Naam. Naam.
Ni mfumo ambao ulianza Italy na Waroma, na wao wakaiweka siku yao iwe ni Jumapili, ila tangu wakati wa Nimrod ilikuwa ni desturi kwa ajili ya kuifanya siku ya Sabato, siku yao ya Sabato au siku yao ya ibada, kwa sababu ni katika majina ya miungu yao, kwa wale ambao walikuwa wanamwabudu Nimrod kama mungu jua.
Naam. Ndio. Hata Paulo nilimuona Paulo mwenyewe alikuja akaweka siku ya Jumapili kuwa ndio siku hasa paka ya matoleo.
Kabisa. Kwa hivyo ilikuwa ni siku ya matoleo ya ubatili wa mungu jua ambayo ilikuwa inaabudiwa na watu wa zamani katika nchi za Babeli.
Naam. Naam. Siku wanatoa dhabihu za nguruwe.
Dhabihu za nguruwe zikawa zinachomwa kwa ajili ya mungu jua, na ikawa ndo hivyo hivyo, watu wakawa wanaichukulia kama malengo, lakini sio siku ambayo Mungu ameweka watu wafanye ibada eti haswa ni siku ya Sabato yao.
Naam.
Hapana, ilikuwa ni mfumo tu ya watu.
Naam.
Kwa hivyo siku zote unatakiwa kuabudu.
Na ni mfumo wa kishaitani.
Ni mfumo wa kishaitani, kwa sababu ilikuwa ni ibada ya kishirikina ya kuabudu mungu jua.
Naam.
That's why inaitwa Sun Worshiping Day.
Na nasikia kwamba katika taratibu ya New World Order watatuwekea hiyo siku kuwa ndio siku ya ibada,
Lazima watailazimisha, ndio maana inakuja hivyo hivyo tu
siku ambayo watu wanatembea uchi.
kabisa, kama historia za wale miungu 12 waliowahi kutokea katika mfumo wa kidijitali, mfumo wa watu wa zamani, yani walivyokuwa wanafanya katika nchi za Babel.
Naam. Mm. Mm.
Nimrod alipokuwa anajiita ni mungu jua, kukatokea siku ambako kulikuwa jua limekataa kutokea mchana mzima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Mm.
Wakasema kulikuwa na uhitilafu, lazima Mungu mwenyewe aende angalie kuna tatizo gani kwa jua.
Naam.
Umenielewa? Sasa siku anapanga mipango yake na ameshaelezea watu, Mungu akamuondoa duniani akakufa.
Naam.
Sasa watu wakamficha kwa siri, lakini mke wake akawa anasema kwamba Mungu ameenda kwa kuangalia jua linakuwaje.
Akakufa kabla ya kwenda kuangalia jua. Jua.
Asubuhi yake jua lilipotokea, akasema Mungu imebidi abakie kule kule, likawa sasa likitokea wanamwabudu. Kila jua linapochomoza wanaabudu. Ndio maana Mtume akawa anatukataza, anasema wakati jua linapochomoza sio ruhusa kusali, msifanye ibada, kwa sababu watu wale ambao waabudu jua wanafanya mida hiyo ibada yao.
Usifanye ibada. Naam, naam. Nadhani Abubakar tutachukua kama swali moja ama mbili za mwisho inshallah.
Kulikuwa na swali mama alikuwa anauliza sijui nini.
Mama
Ule akauliza, yule akauliza mwenzake. Kauliza kwani ikiwa ngamia inakuliwa na watu specific, ilikuwa ni yetu tu, kwani wao sio watu? Hawana macho, hawana mikono kama wengine na midomo.
Okay.
Naam.
Aya.
Imejibiwa.
Nafikiri huyo mama ni wa Githurai. Mwambie pale Githurai stage kuna supu ya ngamia.
Tena imeandikwa dawa ya dawa supu ya ngamia.
Dawa ya
Githurai iko pale pia. Ndio.
aenda apige supu glasi mbili tatu maana ako na mikono na miguu pia.
Naam.
Haya, shukrani sana. Kuna yule Yusuf ambaye anaonekana kwamba ana challenge hapa, anasema kwamba mnasema Sabato ilipewa wana wa Israeli, na je, amri 10 za Mungu zilipewa akina nani? Je, mnazifuata? Ndio swali lake hilo.
Naam.
Alafu asalamu alaikum, je, hebu tueleze hii Jumapili ilitokea wapi? Nadhani imejibiwa.
Hizo tumejibu, na amri 10 bado zilipewa Waisraeli, hata kama zile 9 tunashika ziko katika Qurani, lakini moja ndio ilivunjwa, lakini waliopewa bado ni Waisraeli.
Kusema kwamba amri 10 zilipewa nani? Amri 10 aliyepewa ni Musa, akiambiwa nenda waambie wana wa Israeli.
Naam.
Hakuambiwa nenda waambie watu wote. Watu wanatofautisha.
Kabisa. Kutoka 21
Unajua, hebu soma hiyo andiko.
anasema niĩ nĩ niĩ Ngai waku ũrĩa wakũrutire thĩinĩ wa nyũmba ya Misri.
Aliambiwa kwanza, aliambiwa nena na wana wa Israeli.
Naam, nyũmba-inĩ ya ũtũmwo ndũkanakorwo na ngai ĩngĩ tiga niĩ.
Kwa hivyo ile ilikuwa ni specific kwa wana wa Israeli.
Sio kwamba unajua kuna tatizo moja.
Naam.
Unaweza ukapata kwenye amri 10 mheshimu baba na mama. Na katika sheria ambazo tumepewa sisi tumheshimu baba na mama, sio kwamba ni zile zile, lakini zinafanana kwa sababu amri za Mungu ziko pale pale.
Zinafanana.
Mungu ni mmoja huku, Mungu ni mmoja huku. Kwa hivyo hatuwezi kuzibadilisha kama Mungu mwenyewe hajataka zibadilike.
Naam.
Kwa hivyo zile ambazo sisi tumezikataa ni zile ambazo Mungu amekataa.
Naam.
Sasa swali ingekuwa sio kwamba nyinyi Waislamu mbona mnakataa, swali ingekuwa wewe Mungu mbona unakataa? Muulize Mungu mwenyewe sasa, sio sisi ambao tumekataa.
Naam.
Sisi tunasoma tu maskini wa Mungu, mnatuonea tu jamani, mnaanza kutupiga mawe bure tu. Hem, soma hiyo 21 Kutoka.
Naam.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Ndiyo, ndiyo. Yaani wale ambao walipatiwa sheria hizo ni wale ambao walikuwa watumwa. Wewe kama ulikuwa mtumwa sawa, hiyo inakuhusu. Kama ulikuwa mtumwa haikuhusu kabisa. Endelea.
Naam.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia.
Safi. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Safi.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi ni Bwana Mungu wako, ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu elfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Ndiyo. Aha. Aha. Endelea. Aha. Aha. Ndiyo. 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 Safi. Endelea mpaka Sabato.
Mpaka Sabato. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndiyo. Ndiyo.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo. Aha. Kwa hivyo hizi zote, amri hizi zote ilikuwa ni kwa ajili ya Musa na wana wa Israeli baada ya Mwenyezi Mungu kumwokoa. Lakini sheria za Mungu wakati mwingine sheria zile zile alizopatia hawa anaweza akatupatia. Ndio maana utaona katika Agano Jipya hakuna amri 10. Kwa nini sikuwepo?
Ndio.
Hakuna mambo mengi, lakini Mungu anamwambia ukisoma katika 12:29 kitabu cha Marko, Mungu anamwambia mwabudu Mungu wako, Mungu wako mpende kwa moyo wako wote na kwa nafsi yako yote. Aya, sehemu nyingine Yesu anawaambia waheshimu baba na mama na nini. Hizo zimerudiwa, lakini hakuna wakati Yesu anawaambia wanafunzi wake ishikeni siku ya Sabato muitakase sijui nini. Hakuna andiko hilo, kwa sababu Yesu anajua Mungu alishaifuta. Ndio maana ukisoma andiko hilo ambalo rafiki yangu alikuwa anasoma, Yesu alikuwa anafanya kazi, Mayahudi wakawa wanashangaa, anasema huyu anafanyaje kazi siku ya Sabato wakati Mungu alishaipiga marufuku. Yesu akamwambia Mungu alishaiacha hiyo siku na Mungu mwenyewe anafanya kazi sasa. Hamna mambo ya kusema tena sijui eti Mungu anapumzika. Mungu anafanya kazi siku zote.
Naam.
Naam.
Naona muda umeenda, sijui kama kuna swali hata moja huko tuweze kulijibu.
Naona maswali ni ya kurudiwa tu, isipokuwa huyu anasema asalamu alaikum. Je, Nabii Suleiman alikuwa akifanya ibada na majini? Ni swali lake tukianzia.
Ni swali nzuri pia kwa sababu ni mada ya ibada.
Ibada.
Nabii Suleimani sio kwamba alikuwa anafanya ibada na majini, la. Nabii Suleiman alikuwa amepatiwa uwezo wa kuwa command majini. Alikuwa na uwezo wa kumwambia jini, kaa hapa, fanya kazi hii, fanya hili na hili, na wanatii, kwa sababu Mungu alikuwa amempatia ufalme wa kuweza kuwaadhibu.
Naam.
Walikuwa wamemnyenyekea na Mungu aliwafanya majini wawe dhalili chini yake kwa sababu ya kile cheo ambacho Mwenyezi Mungu alimpatia. Vile vile Mwenyezi Mungu alimfanyia uwepesi Nabii nani? Nabiullahi Daudi baba yake, mpaka katika mazishi yake mpaka ndege wanakuja wanaiziba kama vile wanaimfanyia kivuli, na hakuna nabii aliyewahi kutokea hivyo. Kwa hivyo Mungu anawajalia manabii vitu tofauti tofauti. Wale majini walikuwa wamepatiwa tu, wamedhalilishwa wawe chini ya ufalme wa Nabii Suleiman, ijapokuwa Nabii Suleimani hakufuata mienendo ya mashaitani, bali mashaitani walikuwa wakitii maneno yake, anawaambia fanyeni hivi, fanyeni, fanyeni, kama vile wale wanafunzi walipokwenda wale mapepo wakawatii wanafunzi wa Bwana Yesu. Ukisoma 10:17 kitabu cha Luka, mapepo wakawa wanatii wanafunzi wa Yesu. Hivyo hivyo ndo majini walikuwa wanamtii Nabii Suleiman. Kwa hivyo sio kwamba anafanya nao ibada ama anafanya nini, hiyo hakuna
Naam, naam. Naam, tunapomalizia hizi mambo ya Sabato, kwanza nimesema kama Wakenya tuache kabisa, na haifai kabisa, ni marufuku.
kabisa.
5:12 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati. Hii mambo
Alafu usisahau kutaja mada ya wiki ijayo, kama tutaendelea hii hii sawa, kama tutabadilisha pia sawa.
naam. Mada ya wiki ijayo itakuwa ni tauhidi, yani Mungu anayestahili kuabudiwa kwa haki na Yesu sio Mungu, kwa sababu hilo limekuwa likizua balaa sana hata katika mikutano yetu ya Street Dawa, unakuta jamaa wanang'ang'ania Yesu Mungu.
So hiyo pia ndio itakayokuwa mada itakayokuja, itakuwa tauhid ama inahusiana na Mungu wa kweli, tukimuondoa Yesu katika sifa za Mungu. Naam.
Kumbukumbu la Taurati.
5:12.
Ishike siku ya Sabato itakase kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru.
Ndio.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndio. Ndio.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala ng'ombe wako wala punda wako wala mnyama wako wote wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako vile vile kama wewe.
Aha. Ndio. Aha. Naam. Aha. Ndio. Ndio. Wapumzike. Ndio.
Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri.
Aha. Wewe unashika Sabato unakumbuka ulikuwa mtumwa. Mimi nashindwa kina Odhiambo, kina Mogaka, nani alikuwa Misri? Yule anashika Sabato anakumbuka alikuwa mtumwa katika nchi ya Misri. Kwa hivyo hawa Wasabato wote wa Kenya ni bonoko, kwa sababu hakuna hata mmoja alikuwa Misri.
Misri.
Ehe, maliza andiko.
Inasema
Ehe.
hivi 5:12.
Naam, malizia kwa sababu ya muda.
Inasema na utakumbuka ya kuwa ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono wenye ulionyooshwa.
Ehe. Ndio. Ehe. Ehe.
Kwa sababu hiyo
Kwa sababu amekutoa Misri katika utumwa.
Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato.
So kina Kashmiri kung'ang'ania Sabato muache. Kwa hiyo ni ya watumwa.
Alafu wananichekesha kwa sababu wanamkataa Ismaili kwa sababu ni mtoto wa mtumwa, lakini wanang'ang'ania wale watumwa ambao wametoka kule.
Wanakuwa watumwa.
Yaani wanakuwa hawana, wako double standard. Wako huku mara wa mara wanakataa, mara wanaikubali.
Wako hivyo. Ndio desturi ya Wasabato hao wa G. White, wa Ellen G. White, wanaongozwa na mama mwanamke ambayo ni G. White, yuko Marekani kule. Kwa hivyo kwanza tunashukuru kwa wasikilizaji wote ambao wamekuwa wakitufuatilia na tunawapongeza zaidi, na tunaomba zaidi maswali yawe yakitoka kwa wasiokuwa Waislamu, sio waoga, pigeni simu kabisa Iqra FM.
Alafu sasa hivi tuna harakati nyingi, kuna dawa street, dawa mitaani, kama zile mihadhara za kawaida zitashindikana kufanyika.
Naam. Naam. Naam.
Kama uko na utaratibu kama yule bwana aliyepiga simu, basi tunakuwa tunawasiliana direct moja kwa moja, tunaweza tukafika mitaa hizo tukawa tunafanya harakati hizo za dawa mitaani, dawa zingine tofauti tofauti, hata vikao na mapasta au vikao na wale Wakristo ambao pengine wanafanya sehemu yenu kazi na nini, tunaweza tukafanya dawa hivyo.
Naam. Naam, kama mtaa wenu mnahitaji. Naam. Naam.
Mnaweza mkatupigia simu kwenye YouTube Yusuf Dawa ama Yusuf Wambugu, au sio?
Naam. Naam, so ukituhitaji tuje kwa mtaa wako kufanya dawa, tunafanya ile dawa mitaani, sio ile mihadhara kubwa kubwa mpaka kufunguliwe.
Ama Tauhid Preachers.
Kukifunguliwa ndio tutaweka zile za maspika, lakini dawa mitaani inaendelea. Ukituhitaji wasiliana na sisi. Kwa hivyo hadi juma linalokuja, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran, shukran sana.